Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Mateo ni Sheikh Kipozeo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kwanza wazidi kunawili bwana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wakati mwingine utu uzima nao unapendezesha. Sasa sio kwa sababu umekuwa mtu mzima tena ndio ujitupe moja kwa moja, hapana. Naam.
Leo tupo kwenye semina ndogo kwa ajili ya Waislamu kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhan. Una nini cha kuwaambia Waislamu na wasio Waislamu?
Kwa kweli jambo la kwanza na wahusia Waislamu, kwa sababu Ramadhani inayowahusu ni Waislamu. Hii kuvunja jungu hii waache. Wana msemo wao, wanasema wanavunja jungu katika hizi siku za mwishoni mwa Shaabani. Yani wanakwenda kuzini na kulewa, ndo wanavunja jungu. Kwa hiyo mimi ninawahusia wasivunje jungu, kwa Mwenyezi Mungu watapata matatizo. Naam.
Kipindi kama cha mwezi wa Ramadhani ambao tunatarajia kupokea mwaka jana, tulikuwa tunakutana na wewe kila Ijumaa kwenye kipindi cha television. Unakifanya hiki bado kwa ajili ya kuendelea kuwahusia Waislamu katika mwezi wa Ramadhani?
Hakuna matatizo. Tutaongea katika television zote tu, hakuna tatizo lolote. Naam.
Unaongeaga sana na vijana. Nini ujumbe wako kwa vijana wakati tunaupokea mwezi?
Vijana wao ndo muhimu zaidi katika dini ya Kiislamu, kwa sababu wao ndo wana nguvu ya kuweza kumwasi Mungu. Sasa zile nguvu zao sasa wazielekeze katika kumtii Mungu, itakuwa ni bora zaidi. Naam.
Katika mwezi wa Ramadhan wanatakiwa waweje na baada ya mwezi waweje pia?
Wanatakiwa wawe vizuri katika mwezi wa Ramadhani, na si Ramadhani tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo siku zote, hayuko katika mwezi wa Ramadhani tu. Kwa hiyo wanatakiwa wamche Mwenyezi Mungu katika Ramadhani, na baada ya Ramadhani waendelee na hali yao ile ile ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Katika hiki kipindi pia kuna vijana ambao wanakuwa wanaishi na wake au na wapenzi wao ambao bila ndoa. Hiki kipindi pia una nini cha kuambia wao?
Kwa kweli zinaa haifai tu katika Ramadhani na baada ya Ramadhani. Kwa hiyo ni ujinga kusema kwamba basi kapumzike kwenu kwanza, tukishamaliza kufunga utarudi. Hii ni ujinga mtupu. Kwa hiyo waache, yani hapo dawa ni kuoa tu. Ukioa basi wewe huna ugomvi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Swali la kumalizia, kuna kipindi ulikuwa unaonekana unawachapa sana wasanii kwa sababu wao ndio vioo vya jamii. Wakibadilika wao, kuna jamii kubwa sana itabadilika. Juzi rafiki yako, kwa sababu ulishawahi kumaddress kama rafiki, Diamond alipatana na baba yake kwa miaka takriban 20 walikuwa hawako sawa. Na Diamond ni Muislamu. Uliipokeaje ile kwenye picha ya kidini zaidi?
Kwa kweli hiyo si kushughulika nayo kabisa. Isipokuwa mimi nampongeza Mzee Yusuf. Mzee Yusuf ni mtu muhimu sana kuliko hao wengine. Kwa sababu yeye aliachana na mambo ya taarabu, sasa hivi yuko katika ibada, karudi kwa Mwenyezi Mungu. Mzee Yusuf ndo anafaa kuigwa kuliko watu wengine.
Asante sana kwa muda wako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.